Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, naomba ufanye maandalizi, kesho kutwa uje kijijini.
Mbona ghafla mama, kwani kuna nini?
Yule kijana wa mzee Mnubi kaja kukutolea posa, hivyo unatakiwa uje kesho kutwa ili uonane naye.
Jamani mama, sasa mnaanzaje kupokea barua bila kunishirikisha?
Sasa si ndio nakushirikisha, au hutaki kuolewa?
Sio kwamba sitaki kuolewa, ila mngeniuliza kwanza, kwa sababu mimi nina mchumba wangu huku mjini na ana mpango wa kunioa.
Kama huyo mchumba wako ana mpango kukuoa, mbona hajaja nyumbani kujitambulisha?
Bado anajipanga, ila kama mnataka anaweza kuja hata kujitambulisha kesho.
Hebu ngoja kesho nije mwenyewe kumkagua kwanza, ili asije akatudhalilisha huku kijijini.
Wala usiwe na wasiwasi mama, huyu kijana ni mstaarabu sana na ana hofu ya Mungu.
Hao viumbe ndivyo walivyo, kabla hawajakuoa wanakuigizia kuwa wana tabia njema, ila wakishakuweka ndani wanageuka kuwa magaidi.
Mama, huyu wa kwangu yuko tofauti na hao unaowaongelea wewe. Yaani huyu wa kwangu hofu ya Mungu imemzidi hadi anaogopa kuua mende.
Sawa, nitakuja kesho nimwone huyo kijana mwenye sifa za malaika.
Sawa mama, karibu. Bebi, kesho mama anakuja kukuona.
Mbona ghafla?
Mchana amepiga simu na kunipa taarifa kuwa kuna watu wamekuja kunitolea posa pale nyumbani.
Acha utani cha usiku.
Sio utani bebi, ila nilimwambia kuwa nina mchumba wangu mjini ndo akasema atakuja kesho kukuona.
Hii chelewa chelewa nitakuja kuta mwana si wangu. Sasa bebi, tunafanyaje? Maana mimi sipo tayari kabisa kukukosa.
Usiwe na wasiwasi kwa sababu mama amevutiwa sana na CV yako, ndio maana anataka kuja kukuona.
Da, asante sana kwa kunipigia debe mpenzi.
Usijali bebi.
Kwa hiyo atafika huku saa ngapi?
Saa 8 mchana.
Oh, kumbe. Basi mimi nitaenda kazini asubuhi, halafu ikifika saa 8 kasoro nitarudi ili tumpokee pamoja.
Sawa bebi.
Wewe kijana, heti Kilimani iko wapi?
Hiyo ndio salamu.
Samahani, habari yako?
Mimi sina habari.
Mijitu mingine ina roho mbaya kama nini.
Nani ana roho mbaya? We mama jiangalie.
We kaka vipi, kwani nimekutaja jina?
Hebu toka dukani kwangu kabla sijakuitia mwizi.
Vipi mama, mbona umepauka shavu?
Yaani vijana wa huku kwenu ni washenzi.
Kwa nini?
Kuna mjinga mmoja kanipiga kofi hapa mtaani kwenu.
Usijali mama, huyo kijana tutampata tu, maana Alex anawajua vijana wote hapa mtaani. Yaani bebi, umechelewa hadi mama kafika kabla yako.
Yaani huyu mshenzi ndio mchumba wako?
Ndiyo mama, halafu kwa nini unamuita mshenzi?
Yeye ndo alinipiga kofi.